Huwa tunasema kwamba haipaswi kuzidi sekunde 8 wasi mpinzani kisha kuwa amewini mpira kurejesha mpira kwenye himaya yako, lakini Simba sometimes inaruhusu mpaka dakika 2 mpinzani bado anakuwa yuko na mpira. So hiyo ni changamoto ambayo kuendelea mbele mwalimu anapaswa kuirekebisha. Lakini pia umeona kama zibaki kama dakika 6 hivi au 7 game kumalizika, unaona wachezaji walikuwa hawana hamu kabisa ya kuendelea na game. Aishi amekamata mpira lakini hakuna options kwa maana ya watu ambao wanahitaji mpira. So kama ambavyo nimezungumza, muhimu zaidi hii leo ni kuweza kupata alama tatu ambazo zimepatikana, hasa ukizingatia Horoya na mwenyewe amepoteza mchezo dhidi ya Raja. So ni namna ambavyo Simba sasa anaweza akajipanga, umeelewa? Lakini huko mbele ni pagumu, sio, umeelewa? Kwa sababu hapa tunazungumza possibility ya kuweza kwenda quarter finals, sio? Huko huwezi kukutana na Vipers, unakutana na watu ambao wana quality kubwa, so mnyama anapaswa kujipanga. Lakini kama ambavyo nimezungumza awali kwamba muhimu hii leo ilikuwa ni kupata alama tatu.
OURUMA, Kwa unavyoona umeeleza changamoto nyingi ambazo Simba wamecheza.
Unaiona nafasi?
Kwa unavyoona shida ilikuwa nini? Shida ni kocha, wachezaji?
No. Kwa muda ambao Robertinho amekuwa na timu, kwangu itakuwa ni vigumu sana kumlaumu mwalimu. Umeelewa? Kwangu itakuwa ni vigumu sana kumlaumu mwalimu sababu mwalimu bado ana muda mfupi, bado anajaribu kuingiza vitu kwenye timu, anajaribu kuingiza idea za kwake, anajaribu kuingiza falsafa za kwake. So itakuwa ni ngumu sana kuweza kumlaumu mwalimu. Nafikiri bado changamoto itakuwa Simba bado inaunga taratibu taratibu.
Ni muda gani unafikiri utakuwa sahihi? Kwa sasa hivi watu watakuwa wanasema wana haki ya kumjaji mwalimu au kuto kumjaji mwalimu. Ni muda gani utakuwa sahihi?
Time frame inaweza kachukua hata miezi mitatu minne. Mwalimu inaweza ikawa kwa wakati huo tayari ameshakuwa ameingiza kitu chake kwenye
Wadau mbalimbali wanasema kwamba Jean Baleke alivyoingizwa baada ya kufanyiwa substitution kwenye timu ya Simba, alivyoingizwa aliongeza kitu kama aliongeza mashambulizi zaidi langoni mwa Vipers.
timu.
Unadhani labda angemuingiza mapema zaidi ama angemtumia kama namba 9 toka mwanzoni akimwacha Phiri nje, angeongeza kitu zaidi ambacho walipata katika mchezo wa leo?
No, mimi sifikiri hivyo kwamba Baleke ameleta kitu tofauti na kile ambacho Phiri alikuwa anakileta kwenye mchezo. To mimi nikifanya comparison ya hawa watu wawili kwa maana ya Phiri na Jean Baleke, bado Phiri ni striker mzuri zaidi kuliko vile ambavyo Jean Baleke anaweza akaofa kwenye timu. Unaelewa? Mwanzo nimezungumza changamoto kwa ujumla kwenye eneo la kushambulia la Simba kwamba tumii kwa namna ambavyo naliona lina wachezaji wengi ambao wako na profile moja. So umeelewa? So balancing kwenye eneo la kushambulia bado mwalimu anapaswa kuifuata. Baadaye nilifurahi wakati anaingia Banda. Lakini kile ambacho nilikitegemea kwa Banda kwamba ataenda zaidi kuupanua na kustretch uwanja sikukiona. Bado Banda na mwenyewe alikuwa anacheza vile vile ambavyo Chama alikuwa anacheza, vile vile Sakho ambavyo alikuwa anacheza, vile vile Saido alivyokuwa anacheza. Umeelewa? So bado hiyo changamoto kwenye eneo la kushambulia Simba, hasa ukikutana na defensive structure kama ya Vipers. Vipers walikuwa very stubborn, very compact, walikuwa organized. Watu watano, watu wanne wanaacha mtu mmoja mbele. Unahitaji kuwa na watu wa maana, unahitaji kuwa na balance ya kutosha kwenye eneo la kushambulia ili kuweza kuwafungua na kutengeneza nafasi nyingi za kufunga.
OURUMA, na ufalme umeendelea kubaki kwa Chama. Inaonekana kama ndo mchezaji bora katika mchezo. Ningekupa nafasi wewe. Kesho redioni ukiulizwa mchezaji bora katika mchezo wa leo na kwa nini?
Of course it has to be Clatous Chota Chama. Mbali kwamba alifunga bao zuri sana, bao ambalo lilikuwa linahitaji utulivu, lakini pia overall performance ya kwake nafikiri ilikuwa ni nzuri sana. Ni mtu ambaye alikuwa anatokea angalau kwenye eneo la kushambulia la Simba. So kama nyota wa mchezo huu, na mimi naungana na wewe kwamba Clatous Chama hii leo anastahili kupewa hayo maua.
Wapi Pape Sakho anafeli? Kwa sababu tumeona akiwa uwanjani mikimbio, kila mtu anamsifia kwa aina yake, lakini bado kama ambavyo alikuja ule moto kumweka mabao kambani.
Sakho amekuwa hana consistency. Yes, hana consistency. Mechi ya leo anaweza akakupa 8%, kesho akakupa 3%. Unajua bora ingekuwa inatoka 8% alafu anakupa 6%, ni karibu. Unaelewa? Lakini leo anakupa 8, kesho anakupa 3%. Kwa hiyo amekuwa hana hiyo consistency. Nafikiri pia lazima tuzungumze changamoto Simba ambayo wako nayo ya kubadilisha kocha kila msimu. Ni kitu ambacho hakiwezi kusaidia maendeleo ya mchezaji, kuweza kupandisha kiwango cha mchezaji mmoja mmoja. Umeelewa? So lazima ifike hatua Simba hilo alione, wamwamini mwalimu, wampe project ili mwisho wa siku tuweze kumfanyia analysis kwamba huyu mwalimu. So moja kati ya sifa ya mwalimu, anapaswa kuwa na uwezo wa kuendeleza kipaji cha mchezaji, kukuza uwezo wa mchezaji. Umeelewa? Hasa kama hii leo tunaona kiwango cha Sakho kinakuwa hivi, maana yake ni kwamba hajawa na muda mzuri na mwalimu, muda wa kutosha I mean. So, umeelewa? So nafikiri hiyo Simba anapaswa kulifanyia kazi. Mwalimu huyu ni mpya. Nimesikia mashabiki wanaanza kupaniki kwamba huyu mwalimu hafai. Nafikiri kubadilisha mwalimu kila wakati haiwezi kuisaidia Simba Sports. Sawa? Wanapaswa kumpa muda mwalimu. Mwalimu anatakiwa kuwa na muda mzuri kwenye kiwanja cha mazoezi. Mwalimu yote duniani anapaswa kuwa na muda wa kutosha kwenye kiwanja cha mazoezi ili kuweka vitu vyake kwenye kikosi, kuweka idea zake kwa wachezaji, na mwisho wa siku unaweza kuwa na nafasi nzuri ya kumfanyia huyo mtu analysis kwamba anao uwezo au hana uwezo. Lakini so far kwa sasa kila baada ya mwaka unakuwa na kocha, kila baada ya mwaka unakuwa na kocha. Nafikiri itaathiri maendeleo ya mchezaji mmoja mmoja.
Alama 6 zinatosha kusema kwamba Simba sasa nafasi ya kwenda robo finali inawezekana, kwa sababu bado kuna mchezo hapa dhidi ya Horoya, bado kuna mchezo Morocco dhidi ya Raja Casablanca.
Oruma.
Nafikiri technically mechi ya Raja tumeshaitoa.
Kwa nini? Mbona Yanga walishinda ugenini?
Ah, mama, wale watu sio mchezo.
No.
Wale Raja sio mchezo. Performance hii wenyewe unaiona namna ambavyo ilivyo. Yaani performance ya kuchochea moto.
Kwa Simba walichochelewa.
Yes, umeelewa? Yaani performance ya kuchochea moto. Huwezi kuomba nyakati kama hizi kukutana na Raja. Kama Simba anaweza kaenda na kupata matokeo, it's well and good. Inaweza ikatokea kwa sababu ni football, lakini hiyo mechi tunaitoa tunaweka pembeni. Ambazo mechi tulikuwa tunapiga mahesabu na hizi mechi mbili, mechi ya Vipers na mechi ya Horoya. Yes, kama Simba anaweza akapata maximum point, manake Simba atakuwa na nafasi. Yes, Horoya akafungwa hii leo, manake anasalia na alama 4. Sio?
Naam.
Simba anakwenda anakuwa na alama 6. Unaelewa? So hiyo advantage ipo, Horoya atamsubiri.